Wanamwita hasa ya Muhammad adrikni, ya Rasulullah adrikni, na wengine ya Aliyu, ya Aliyu adrikni, na wengine.
Wakasema hii ni amria iliyohesabika, ina maana kule katika moto wa Jahannam kuna maneno inna rabbaka fa'alun lima yuridu. Basi tafsiri yenyewe imekwenda kwa mujibu wa maneno yalipomalizia kwa watu wa peponi na yalipomalizia kwa watu wa motoni. Hapo ni pahala pa kwanza walipopategemea wale wasemao kwamba iko kutoka motoni. Pahala pengine pa pili ni katika sura Al-A'raf. Katika sura Al-A'raf kwenye aya nambari 40 mpaka aya nambari 42 yamekuja maneno kama ifuatavyo. Mwenyezi Mungu anasema, innal ladhina kafaru biayatina wastakbaru anha, hakika wale ambao wamekufuru aya zetu na wakajivuna kwa aya hizo kuzifuata. Tazama, wamekufuru na wakajivuna kuzifuata. Viumbe hawa, la tufattahu lahum abwabu samai, hapatafunguliwa kwa watu hao milango ya mbinguni. Na kufunguliwa milango ya mbinguni yaani kuipata pepo. Hapatafunguliwa milango ya mbinguni, wala yadkhuluna aljannata, na wala hawatoingia peponi, hatta yalija aljamalu, mpaka pale atakapopenya akapita ngamia. Namjua ngamia alivyokaa? Kwenye Qur'ani Mwenyezi Mungu anawataka watu wafikirie ngamia, afala yandhuruna ila al-ibili kaifa khuliqat. Watu hamwangalii ngamia vipi kaumbwa, manake dude kubwa la kustaajabisha. Sisi tulitazame kwa makini kabisa. Hata kama atakaa kitako tayari kwamba wewe umpandie, basi bado dude kubwa, pengine kwa mtu mfupi mfupi apate kistuli kirefu au ngazi refu, au aje mtu amweke begani ndio mweke ngamia, na ngamia kishakaa kitako, basi bado dude refu sana. Hapo litakapoinuka nyangarika hilo do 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 do. Tulifanya ziara kule Mombasa, tukatembelea katika maeneo ya Mamba Village. Kuna mamba wanafugwa kule, watu wanaenda kutembea kutizama habari ya Mamba Village. Tulikuwa naye Sheikh Saleh Zagar. Basi kule kuna ngamia, ukitaka unapanda hivi, halafu anakutembeza tembeza kidogo hivi. Sheikh Saleh mfupi mfupi maskini. Ikabidi pale yule mfanyakazi aje pale ambebe Sheikh Saleh kumweka juu ngamia. Ngamia kakaa kitako, alipokisha kuwekwa bwana, dude linainuka sasa. Lilipoinuka dude kakaa wima, Sheikh Saleh kutazama chini kule, akasema nishushe. Akaambia la, mzee usiogope, hana matatizo, hakutupi huyu, wewe twende, atakutembeza, utastarehe na mwendo wake unafurahisha sana. Akatembezwa na kwenda, lakini roho si yake kabisa, anajiona yuko huko juu. Kwa hivyo mtizame ngamia alivyoumbwa, kaumbwa kimeujiza. Hata Mwenyezi Mungu ataka watu wamfikirie ngamia, halafu mpaka atapopenya ngamia. Wapi apenye ngamia? Fi sammi lkhiyati, katika tundu ya sindano. Haya maneno wengine yamewafahamisha kwamba iko siku huko mambo ya akhira huko liko gamia litaambiwa lipite katika tuna shindano na litapita pale, likishapita basi watu watatoka motoni. Na wengine wamesema lu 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 lu, iko wapi kupita ngamia katika tundu ya shindano? Lini mambo hayo? Ina maana kwamba hichi kitu quite impossible, hakiumkiniki. Na hapa Mwenyezi Mungu anazungumza kwa ghadhabu, anazungumza kwa makamio, innal ladhina kafaru biayatina wastakbaru anha la tufattahu lahum. Amehamaki Mwenyezi Mungu na watu hawa. La tufattahu lahum abwabu samai, hapatafunguliwa kwa watu hawa milango ya mbingu, wala yadkhuluna aljannata, na wala hawatoingia peponi, labda hatta yalija aljamalu fi sammi alkhiyafi, kama kuna uwezekano wa dude kama lile ngamia kuja kupenya katika tundu ya shindano, basi na yeye atatoka kwa motoni siku moja. Unapitisha uzi katika tundu ya shindano, na uzi umefanya kama kutawanyika kidogo tu hivi, mara unautia mate, mara unaukata kwa mkasi kwanza, maana hautaki kupita.
Umefanya kutawanyika kidogo uzi, kila ukipeleka unaganda pale pale, unatawanyika hivi, ncha inakwenda kulia, nyingine kushoto, hautaki. Unasema kwamba bado, unatia mate ili ule uzi ukae mwembamba. Wakati mwingine hupendi tena, unakata kwa mkasi, ije ncha mpya, unaanza tena kazi ya kupitisha na kupitisha. Mwisho naambia mwanangu, pitisha wewe, sioni. Anakuja mtoto mdogo mwenye macho makali, ndo anafanya kazi ya kupitisha uzi katika tunda shindano. Na iwe si shindano ya kushonea nguo inshallah, na iwe shazia ya chuma ya kushonea magunia inshallah. Tundu yake ndo nini? Ndo tundu kupita ngamia. Basi habari hii imekuja kwa khilafu kama hizi kwa hakika. Hatta yalija aljamalu, mpaka atapopenya ngamia, fi sammi alkhiyati, aya zikamalizikia wakadhalika najzil mujrimina, na hivi ndivyo tutavyowalipa waovu. Naona mambo hayo, kilipo kinaendelea, ina maana lahum, watakuwa wao, min jahannama, katika jahannam, mihadun, tandiko la kulalia moto, wa min fawqihim ghawashun, na juu yao nguo ya kujifunikia moto. Wakadhalika najizi dhalimina, na kama hivyo ndivyo tutavyowalipa madhalim. Alipokamaliza hali ya watu wa motoni, Mwenyezi Mungu akaingia walladhina amanu, na wale ambao wameamini, waamilu salihati, na wakatenda mema, la nukallifu nafsan illa wus'aha, sisi kwa hakika hatuikalifishi nafsi yoyote kutenda mambo ambayo haiwezi kuyafanya, mambo mepesi mepesi tu. Ulaika ashabul janna, hao ni watu wa peponi, hum fiha khaliduna, hao humo watakaa milele. Sasa hapa watu wakenda kwenye tawil, wakaona madhali watu wa peponi hum fiha khaliduna, na kule kuna maneno yamekuja hata yarija aljamalu fi sammi alkhiyati, mpaka atapotoka atakapopenya ngamia katika tundu ya shindano au shazia, basi bila shaka iko siku itakuwa tena. Basi hapa ni pahala pa pili walipopategemea kwenye Qur'ani watu wanaosema kwamba motoni kuna habari ya kutoka kwa watu ambao wamekufa na imani. Pahala pengine patatu ni katika suratu Naba'in kuanzia kwenye aya nambari 21. Mwenyezi Mungu amesema inna jahannama kanat mirsada litaghina maaba labithina fiha ahqaba la yadhuquna fiha bardan wala sharaba illa hamiman wa ghassaqa. Sasa hichi kifungo kilichofungwa jazaan wifaqa, wakakikamata hichi hapa katika mambo ya jahannam, imekuja jazaan wifaqa, ni kilipo kilichowafiki matendo yao. Lakini katika habari ya watu wa peponi, inna lilmuttaqina mafaza hadaiqa a'naba wa kawaiba atraba wa ka'san dihaqa la yasma'una fiha laghwan wala kidhaba jazaan min rabbika ataan hisaba. Kule kuna jazaan wifaqa, huku kuna jazaan min rabbika ataan hisaba, ni kilipo kitokacho kwa Mola wako, ni atia hiyo ya zawadi ambayo imekwenda kwa mujibu wa hisabu ya matendo yao mema. Wakaona lazima hapa pana kitu mbalimbali baina ya moto na pepo. Isitoshe, wengine wakateremka zaidi katika Suratul Bayyina kuanzia aya nambari 6 mpaka mwisho wa sura hiyo. Mwenyezi Mungu anasema innal ladhina kafaru min ahli alkitabi, hakika wale ambao wamekufuru katika wale waliopewa kitabu, Mayahudi na Manaswara, walmushrikina, na jamii ya washirikina, hawa wote fi nari jahannam, watakwenda kuishi katika moto wa jahannam, khalidina fiha, humo watakaa muda mrefu usiojulikana. Watu wa motoni hapa ikaja khalidina fiha, hamna tamko la abada. Basi hawa wanaosema kwamba kuna kutoka motoni na baadaye kwenye peponi, wakaona mbona katika jahannam hakuna kitu abada, lakini katika habari ya watu wa peponi ikoje? Aya ikamalizia ulaika hum sharrul bariya, hao ni shari ya viumbe waovu. Lakini watu wa peponi, innal ladhina amanu wa amilu salihati, hakika wale ambao wameamini na wakafanya mema, ulaika hum khairul bariya, wao ni bora ya viumbe, viumbe wema. Jazaohum inda rabbihim, malipo yao mbele ya Mola wao, jannatu adnin, ni pepo takatifu, tajri min tahtiha al-anharu, zinapitiwa chini ya miti yake na mito, khalidina fiha abada, Watakaa humo daima milele. Wakaona madhali katika pepo kuna abada, hapa kule katika moto hakuna abada, imefika mpaka khalidina fiha peke yake. Basi wakatumia logic pale ya tawil, hapa ina maana kwamba pepo ndiyo milele, lakini motoni kwa watu wenye imani iko siku watatoka. Aya zikamalizia radhiyallahu anhum waradu anhu dhalika liman khashiya rabba. Lakini sasa wamesahau kwamba hata katika watu wa motoni ziko baadhi ya aya zimekuja na tamko la abada. Ni hapa tu katika sura Baina mwenyewe Mwenyezi Mungu hikma yake tu, lakini hata kwa watu wa motoni tamko la abada limetumika vile vile mara nyingi, na katika mara hizo ni katika suratu Al-Jinni. Katika suratu Al-Jinni kwenye aya nambari 23 Mwenyezi Mungu anasema illa balaghan min Allah. Mtume wa Mungu anaambia, awaambie makafiri, hakuna kitakachonisalimisha mimi, lan yujirani min Allahi ahadun walan ajida min dunihi multahada, sitopata mimi cha kuniokoa na adhabu ya Mwenyezi Mungu, hata mmoja hatokei kama nitakwenda kinyume na amri za Mwenyezi Mungu. Walan ajida min dunihi multahada, na wala sitompata mwingine asiyokuwa Mwenyezi Mungu wa kumkimbilia nikapata salama. Illa balaghan min Allah, isipokuwa salama yangu mimi ni kufikisha kutokana na ujumbe wa Mwenyezi Mungu, wa risalatihi, na kutekeleza amri zake na ujumbe wake alionipa. Aya zikamalizia wa man yasi llaha wa rasulahu, na yoyote mwenye kumuasi Mwenyezi Mungu na mjumbe wake, fa inna lahu nara jahannama, hakika utamthibitikia yeye moto wa jahannam, khalidina fiha abada, humo wataishi daima milele. Kwa hivyo tamka la abada hata kwa watu wa motoni vile vile limeingia, na tena kosa lenyewe ni kumuasi Mwenyezi Mungu na mtume wake. Na hata wenye imani wanafanya maasi. Wenye imani wangapi wanaokufa na imani zao za midomoni, lakini hawajapatapo kuswali mpaka mwondoka duniani? Utanambiaje halafu hiyo kuna habari ya kutoka motoni? Imani hiyo imani gani? Imani gani alionayo katika moyo wake mtu asipeleke kipaji chake cha uso hata siku moja kwenye ardhi? Imani gani? Imani gani hiyo ambayo inamfanya mtu kumuua Muislam mwenzake ambaye khamsa salawati anamuua, anamtoa roho, halafu atakuzungumza habari ya very simple katika moto wa jahannam, kuna habari ya kutoka baadaye? Kwa hivyo kwenye Qur'ani kuna habari ya taawili tu, ni fikra ambazo kama aya hii imemalizikia hivi na hii imemalizikia hivi, basi bila shaka hapa kuna habari ya kuingia na kutoka. Sasa katika upande wa hadithi, na kabla hatujaingia kwenye hadithi, kwanza tunawaingia na hawa wenye mategemezi ya kwamba motoni ndiyo motoni, kuingia ndo kishaingia mtu na kutoka hakuna tena. Tumeona mategemezi ya wale ambao wanasema kwamba kuna kuingia na kutoka. Sasa tutizame na aya ambazo wamezitegemea wale wanasema kwamba la, akiingia ameingia. Miongoni mwa aya hizo sasa, moja ni katika sura Al-Baqara kuanzia aya nambari 80. Mwenyezi Mungu katika sura Baqara anasema waqalu, na wakasema. Nani wamesema? Mayahudi. Mayahudi ni nani? Wana imani ya Mwenyezi Mungu yupo. Mayahudi ni nani? Mayahudi Mwenyezi Mungu anawaita kwenye Qur'ani ahlal kitabu, yani wanachuo, anawaita kwa jina la kitabu, yani wasomi. Wana ujumbe wa Mwenyezi Mungu wa Nabii Musa na manabii wengi wa Kiyahudi, na halafu zimeteremka risala za vitabu Taurati, Injili, Zaburi kwa Mayahudi. Wakaleta maneno ya kujigamba wenyewe, lan tamassana naru, sisi kabisa hautotugusa moto, na kama utatugusa illa ayyaman maaduda, isipokuwa siku chache tu. Hii ni itikadi mbaya sana kuwa nayo mu'min, kwamba yuko tayari kwenda kukaa motoni kwa itikadi yake kwamba siku chache kidogo zenye kuhesabika. Maaduda ni siku chache zenye kuhesabika. Maana yake nini kusema hivyo wao? Kwa sababu wanao itikadi nahnu abnaullahi wa ahibbauhu, sisi ni watoto wake Mwenyezi Mungu na vipenzi vyake.
Tupenda Mwenyezi Mungu sana sisi, hata tufanye nini sisi hatuwezi kwenda kukaa motoni milele sisi, labda siku chache tu. Kauli hii Mwenyezi Mungu tizama namna alivyoirejesha, si kama anamrejeshea Myahudi tu, yoyote atakayekuwa na itikadi hii Mwenyezi Mungu ina maana kwenye Qur'ani hii ndo anamrudi hivyo. Qul, Muhammad, waambie, waulize Mayahudi, attakhadhtum inda Allahi ahda, oh, mmepokea nyie mbele ya Mwenyezi Mungu ahadi hiyo kwamba mtaka siku kidogo tu mtoke? Na kama kuna ahadi hiyo kwa Mwenyezi Mungu pahala popote ameiweka, ikiwa kwenye Taurati, kwenye Injili, kwenye Zaburi na hata kwenye Furqani, basi kama ahadi hiyo ipo, basi naam, falan yukhlifa Allahu ahdahu, Mwenyezi Mungu hatakwenda kinyume na miadi yake, atalitekeleza hilo, atawaweka siku chache halafu atawatoa. Am taquluna ala Allahi, au mnajiropokea tu kujisemea juu ya mambo ya Mwenyezi Mungu, ma la taalamuna, msoyajua. Bala, hapana, hapana, si sawasawa itikadi hiyo. Ukweli uliopo ni huu, man kasaba sayiatan, yoyote, man hapa yoyote, si ahli kitabi wala si nani, atakayechuma uovu, wa ahatat bihi khati'atuhu, na yakamzunguka kwake yeye mabaya yake, ikawa hana thawabu. Na tizama kiwango cha thawabu kilivyo. Atakayekuja na jambo jema moja kiwango cha chini, falahu ashru amthaliha, atapata mara 10 mfano wake. Ama atakayekuja na jambo baya, basi fala yujza illa mithlaha, halipwi zaidi isipokuwa mfano wa ubaya ule. Ina maana ubaya moja kwa moja, lakini wema kuanzia 10 mpaka 700 mpaka kwenye ziada isiyojulikana. Mwenye imani huyo, mwenye imani gani aliyopitwa na mabaya yake bwana, mema yamekuwa madogo na kapewa ofa namna kama hiyo kwa Mwenyezi Mungu, imekuwa vipi mabaya yake yamekuwa mengi? Hii Mwenyezi Mungu ameweka kwa sababu asije akashindwa mtu na mabaya yake, mema yakawa kidogo. Amempa nafasi mu'min, jema lako moja unalipo zaidi, baya lako moja hulipwi zaidi, ndo lile lile tu. Lakini wa ahatat bihi khati'atu, yakija yakimzunguka yeye makosa yake, hakuna hivi wala hivi. Faulaika ashabu nari, hao ni watu wa motoni, hum fiha khaliduna, humo wao watakaa muda mrefu usiojulikana. Na kwa upande wa pili vile vile hukumu ni mbili tu, walladhina amanu wa amilu salihati, na wale walioamini na wakatenda mema. Lakini sio kuwa ameamini tu akabaki na imani yake tu, halafu hajaangojee kutoka motoni kwa sababu kafanya imani. Qur'ani nzima imani Mwenyezi Mungu ameambatisha na matendo mema. Waamilu salihati, na akafanya mema, ulaika ashabul janna, hawa ndio watu wa peponi, hum fiha khaliduna, humo wao watakaa milele. Hiyo ni katika nafasi moja katika wale ambao wanasema kwamba kuingia motoni ni kuingia, hamna kutoka tena, pahala pamoja ni hapo. Pahala pengine ni katika sura hiyo hiyo Al-Baqara tena kwenye aya nambari 165. Mwenyezi Mungu anasema wa minan nasi, kuna miongoni mwa watu, man yattakhidhu min duni llahi andada, wanaofanya kinyume cha Mwenyezi Mungu idadi ya waungu, mara akamate mti, mara akamate jabali, mara achonge sanamu kwa mkono wake, mara karatasi mlangoni ining'inie, mara hirizi kavaa mwilini, alimradi idadi nyingi sana ya waungu anawaitakidi kwamba wanaweza kumlinda, kumpa riziki na kama hivi. Tena waungu hao yuhibbunahum, wanawapenda sana, kahubillahi, kama anavyostahiki kupendwa Mwenyezi Mungu na mja wake. Walladhina amanu, ama kwa upande wa wale ambao wanaamini, ashaddu hubban lillahi, wao wanakuwa na mapenzi zaidi kwa Mwenyezi Mungu kuliko chochote kile. Sasa Mwenyezi Mungu anasema walau yara alladhina dhalamu, yalaiti wangeliona wale ambao wamedhulumu, idh yarauna aladhaba, pale watapoiona adhabu siku ya Kiyama, wangejua kwamba yote waliokuwa wakiyatumai kumbe ilikuwa ni upuzi mtupu, kuingia na kutoka. Laiti wangeona waliodhulumu, idh yarauna aladhaba, pale watakapoiona adhabu wangethibitisha anna alquwwata lillahi jamia, Kumbe nguvu bwana ni za Mwenyezi Mungu zote. Wacha mchezo bwana, Mwenyezi Mungu ana nguvu kubwa. Hayo angethibitisha. Wa anna Allaha shadidul adhabi, na kama Mwenyezi Mungu ni mkali wa kuadhibu. Akaendelea Mwenyezi Mungu kusema idh tabarraa alladhina tubi'u, kumbuka wataposutana, wataporusha lawama kwa wao, wanasema kwamba msitulaumu sisi. Nani hao? Atubiu, wale ambao wamefuatwa. Watu wanafata watu duniani, hawataki Qur'ani wala hadithi, wanasema tumekutana wazee wetu wakiyafanya mambo haya sisi, mbona watu fulani wanafanya, basi wao hawajui kama vibaya hivi. Idh tabarraa alladhina tubiu, kumbuka pale wataporusha lawama upande wao hawazitaki. Alladhina tubiu, wale ambao wamefuatwa, min alladhina tabau, wanawakatalia waliowafuata. Maana waliowafuata wanawaambia laula antum lakunna mu'minin, nyinyi sisi kama si nyinyi tungekuwa waumini, lakini nyinyi mmetupoteza bwana, mkatuambia kuna hivi kuna hivi kuna uombezi na hivi na hivi, sasa mmetosha mkono, mbona hivi? Na sisi tumekufuateni nyinyi. Watakataa waliofuatwa kule, kuwakatalia waliowafuata. Waraau ladhaba, na wote wataiona adhabu. Hapo ndipo pahala ambapo wataqattaat bihim lasbabu, zitakatika kwao sababu za kupendana walizokuwa nazo duniani. Sasa itakuwa ni uadui tu huko motoni. Waqala alladhina tabau, hapo ndipo wataposema wale waliofuata watu, watasema kwa kuonyesha majuto yao na masikitiko yao na kwamba washangamia, watasema hivi, lau anna lana karratan, wanatukatalia hawa leo sisi, na sisi hatumefuata wao, laiti tungepata nafasi sisi ya kurejea tena duniani, lanatabaraa minhum, hata kama ni nani hawa, tusingejali majoko yao wala vilemba vyao, lanatabaraa minhum, na sisi tungewatupilia mbali hawa, tusingewafuata, kama tabarau minna, kama wao wanavyotukataa sisi hapa, wanajitenga na sisi hapa leo. Mwenyezi Mungu anamaliza maneno haya kwa kusema kadhalika, namna hivyo, yurihimullahu, ndo Mwenyezi Mungu anawaonyesha kabisa hapa walimwengu, amalahum, matendo yao wanayoyatenda, hasaratin, namna yatapokuwa ni majuto kwa wao. Aya inafungwa wama hum bikharijina minan nari, na hawatakuwa wao ni wenye kutoka motoni. Sasa hapa taawili gani utaileta? Wama hum bikharijina minan nari, labda uvue huyo Myahudi huyo mbali huyo, labda useme hivyo. Angalia kosa lenyewe ni nini? Ni kufuata watu. Je, hakuna Muislamu ambaye anafuata watu kaacha dalili? Ndo yale yale. Labda uje uvue useme lakini huyo Myahudi hivyo huyo hapo. Aya hapa zimekuja wa minan nasi, kuna miongoni mwa watu. Wengine wanasema annasu kwenye Qur'ani, ukiona nasu basi kufari Maka. Oho, hayo mengine sasa. Annasu kufari Maka, yeye hayumo mwanake. Hili ni jambo la ushirikina hapa, watu wengi wanalo. Na kufuata watu gani wanafanya nini? Watu wengi ndivyo wanavyojibu, wajadna alaihi abaana kadhalika yafaluna. Basi hapa ndipo pahala pazito walipopategemea wale wanaosema kwamba motoni akiingia kaingia, pahala pengine ni hapa. Sasa tunakuja katika upande wa hadithi. Ama hadithi za wale ambao wanasema kuna kuingia na kutoka, ndio hizo ambazo tunazosoma sasa katika Riyadhu Salihina, na nyingine ziko nyingi. Hata Albani ametia baadhi yake kwenye Ahkamu Janaiz kama tulivyoona mwanzoni mwanzoni mwa kitabu, katika tamko la kumlakinia maiti la ilaha illa Allah. Iko baadhi ya hadithi imekuja, yule ambaye atakufa na kalima ya la ilaha illa Allah, man kana akhira kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna, ataingia peponi hata kama siku chungu nzima yeye amekaa motoni, ataingia peponi yauman min alayami. Baadhi ya hadithi ni zile zimekuja. Sasa je, katika upande wa kuingia motoni kukaa milele, iko hadithi yote iliyokuja? Naam, moja katika hiyo ni hii, wa an ibn Mas'ud radhiyallahu anhu qala, kutokana na Abdullah bin Mas'ud Mwenyezi Mungu amradhi amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema bwana Mtume sallam, lau qila li ahli an-nari, lau kama patasemwa kuambiwa watu wa motoni wakati washaingia motoni kule, laiti itoke tamko pale, aambe malaika sema nao awaambie, Pakisemwa innakum makithuna fi nnari, nyinyi mtabaki huko motoni kwa muda gani? Adada kulli hasatin min ad-dunya, kwa idadi ya mchanga ulioko duniani. Tazama idadi ya nini mchanga? Iwe mchanga unahesabika 1, 2, 3, 10,000, milioni 10, namna inakwenda hesabu na kama hivyo. Lakini iko siku tutamalizika ule mchanga utakwisha. Basi nyinyi kama mtaambiwa mtakaa motoni kwa idadi ya mchanga wa dunia, wallahi Mtume naapa watu wa motoni la farihu, naapa kwamba wangefurahi sana kwamba iko siku moto ingekuwa basi wangetoka. Na vile vile kwa upande wa peponi, walau qila li ahli aljanna, laiti kama patasema kwa watu wa peponi, innakum makithuna fil janna, hakika nyinyi mtabaki huko peponi, lakini adada kulli hasatin, kwa idadi ya mchanga wa kidunia. Watu wa motoni wakisikia hivyo, na wao pia la hazinu, wangehuzunika. Oh, kumbe kuna mwisho wake mambo haya, tumeonja kidogo tu. Tizama mahuru laini yalivyo, tizama nyama zilivyo, tizama asali ilivyo, tizama hivyo. Kumbe mchanga ukimalizika kuhesabiwa sisi tutatoka basi. Na wao vile vile la hazinu, watahuzunika. Mtume akasema walakin ju'ila lahumul abadu, lakini pamewekwa kwa wote hawa umilele. Ju'ila lahum al abadu, pamewekwa kwa wote hawa umilele wa moja kwa moja. Hadithi hii rawahu Tabarani, ameisimulia Imam Tabarani na inapatikana katika vitabu vingi. Kimoja katika hivyo ni kitabu Al-Mukhtar Al-Ahadith An-Nabawiyya katika kurasa nambari 122. Hii kwa hakika ndiyo hali ilivyo. Je, Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani amewataka watu kuhusu moto, waumini wawe na itikadi gani katika nyoyo zao? Wawe na itikadi ya kuingia na kutoka, na kwamba wachukulie kitu cha urahisi? Mwenyezi Mungu amezungumza vipi na waumini kuhusu habari ya moto? Tizama aya zinavyokuja, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum. Utakiwacho wewe bwana ni kujikinga bwana, sio kusema nitakwenda bwana, lakini nitakuwa siku chache, nitatoka siku moja. Itikadi ya kutoka iwachilie mbali, tuchukulie mambo hayo yamepita, hizo taawili za aya walizotoa taawili labda ndivyo, tuchukulie kwamba mtume maneno yake hatuwezi kabisa kuyasuta maneno ya mtume. Tutafunga ndimi zetu ikiwa mtume katamka hivyo kwa umma wake wa Muhammad, tutafungilia mbali ndimi. Lakini hatuna dalili ya kutosha, hatuna kitu ambacho kimepita kwa usalama. Tukiichungulia Qur'ani tunakuta aya zimekaa vibaya, tukizama kwenye hadithi, hadithi zipo vile vile, na nyingine patachinjwa mnyama waonyeshwe watu wa peponi, na patachinjwa mnyama waonyeshwe wa motoni. Watu wa peponi wataambiwa, mnaona nyama hii leo inachinjwa? Watawa tunaona ndiyo. Basi damu hii inamwagwa ni kwamba hakuna mauti tena kwa ajili yenu, hamtokufa humo. Haya tunayoyachinja sasa hivi hapa ni mauti, khuludun bila maut, huko nyie mtakaa bila mauti. Kisha watapelekewa mnyama na watu wa motoni vile vile waonyeshwe. Je, watu wa peponi, angalieni mnyama anachinjwa huyo, watasema tunaona. Basi haya ni mauti tunayachinja leo, na nyinyi vile vile huko mnakokaa khuludun bila mauti, ni umilele bila kifo. La yamutu fiha wala yahya, hakuna kuhuika wala kufa, yuko kati na kati mtu kwenye adhabu tu, ila kitu. Sasa Mwenyezi Mungu utaona kwenye Qur'an anasema qu anfusakum, ziokoeni nafsi zenu wenyewe, wa ahlikum, na hata watu wenu vile vile, msiwaachilie ovyo, waokoeni vile vile. Na kitu gani hicho? Nara, na moto, waquduha nnasu walhijara, ambao muwako wake ni watu na mawe. Alaiha, juu ya moto huo, malaikatun, kuna malaika ndo walinzi wake, sio binadamu kama utamdanganya, sio binadamu kama utasema naye, sio binadamu ambaye mnajuana duniani ukategemea kwamba atafanya jicho la rehma kwa sababu ni katika jamaa yake na kujua wewe. Malaikatun ni malaika bwana, hawana msalie mtume. Sifa yao ghiladhun, wagumu, hawasemezeki, shidadun, tena wana nguvu, wakali sana, huna vya kuwasemesha, hawahitaji pesa wala chakula wao, hawakuumbwa na sifa yoyote ya kutamani kula, njaa hawaijui wao, wamewekwa kwa kazi moja tu, kusimamia adhabu za motoni tu.
La yaasuna Allah ma amarahum, hawamuasi Mwenyezi Mungu katika mambo ambayo amewaamrisha. Wayafaaluna ma yumaruna, na wanayafanya yale ambayo wameamrishwa. Na katika pahala pengine, ittaqun nara, uogopeni moto, allati, moto ambao waquduha nnasu walhijara, moto kaandaliwa nani bwana? Uiddat lilkafirina bwana, akishaingia mle kishakuwa kafiri, imani yake itakuwa ya uongo kama yeye atakuwa hana amali, na ndio maana atakuwa kafiri naye vile vile. Tutaingia katika fani ya ukafiri, namna gani ukafiri mtume kwa kufanya kitu gani mtu anakuwa kafiri, tutaona baadaye. Maana hizo hadithi tunakuwa nazo hizo, itakuja baadaye hadithi ya tatu tutaiona vile vile katika tafsiri yake. Hao jamaa maulama ambao hawalaumiki wamejitahidi, ndivyo walivyoona na ndivyo itikadi ya Waislamu kwa hakika, asilimia kubwa zaidi habari ya kuingia na kutoka, asilimia kubwa zaidi ndivyo hivyo. Kitabu cha Nuzha al-Muttaqin kimefasiriwa na jopo la mashekhe watano, si mtu mmoja. Kwa hivyo kauli yao wao ni hiyo, habari ya kuingia na kutoka. Wanasema muumini mwenye imani hatokaa motoni milele, atatoka. Na tukitizama, tukipekua kwenye Qur'an, kwenye hadithi, tunakuta mambo haya ndivyo yalivyo. Kwa hakika halikupita salama jambo hilo, ni masalatun ikhtilafia, mambo ya ikhtilafu kwa hakika. Sisi tunasema kwa vyovyote itakavyokuwa, hata kama iko hiyo kutoka, hatuwezi kupinga maneno ya Mtume, hatuwezi kupinga Qur'ani, lakini natija ya mambo haya, kama mtu atakuwa anashindana, faida yake ni nini? Faida yake ni nini? Ina maana yuko tayari kwamba kajisabu yeye mtu wa motoni, ndo anazungumza baada ya kutoka, anazungumza sasa. Tutaona Mtume katika mlango huu tunaokwenda nao atakataa Mtume mtu kupewa matumaini ili asijakaregeza imani yake, asijakaacha kufanya mambo mema, asijakapweteka. Alafu tutaona mbele tunakwenda hapa hadhar. Ukimwekea habari, wengine wanafahamu vingine bwana, anaona masiku yenyewe kama siku za kidunia. Labda kesi yake hapa alifungwa mwezi mmoja, miezi miwili, miaka mitatu, halafu ndani ya miaka mitatu mna Jumapili haimo, mna holiday hazimo. Ikiwa miaka mitatu atakaa mwaka mmoja unusu kwa mfano hivi basi. Na halafu ziko fursa kule za chakula, ziko fursa za kutoka ukaenda nje kule ukafika majani, angalau ukaona watu. Pako pahala unamsemesha mtu unamjua barabarani, na pako pahala unaweza ukasema na askari, askari akakupa bangi yako na kokeni yako, basi kuisha mambo. Kwa hivyo ikawa raha mustarehe kule, asija kategemea mtu na kwenye jahannam kuna mambo kama hayo vile vile, kwamba malaika labda atamtuma, labda nitafutie bangi yangu, nitafutie kokeni yangu na hivi na hivi, na nitakulipa kitu kadhaa kadhaa hivi. Hakuna kitu kama hicho, wala hakuna raha. Haya, sasa baada ya kuona hitilafu hizi, hii tumeileta mimbabil faida, katika mlango wa faida. Wengine miongoni mwetu watakuwa ni wasomeshaji, na wapa pande hizi makusudi kwa sababu watakuwa ni wenye kusomesha watu na watapambana na masuala haya. Wawe tayari kuyafafanua kwa ufafanuzi wa kina kiasi ambacho mu'min abaki na imani yake na umtie imani kwamba yeye awe ni mtekelezaji wa amali. Usimwambie maneno akaachilia mbali kufanya mema kwa kutegemea kwamba labda kuna watu kule watamuombea, kuna habari ya kutoka motoni. Hapa na neno siku zote Mayahudi ndivyo walivyosema hivyo, ayyama maaduda. Mwenyezi Mungu tumemuona hapa amewasuta. Sasa tunarudi katika hadithi zetu katika mlango wetu wa 51 babu rajai. Tunaingia hadithi ya pili sasa. Hadithi ya pili, wa an Abi Dharr radhiyallahu anhu qala, na kutokana na sahaba Abu Dharr, Mwenyezi Mungu amradhi, amesema qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, yaqulu Allahu azza wa jalla. Huu ni mlango anapewa muumini matarajio kwa namna apate kuzidi imani kwa Mwenyezi Mungu, apate kuzidi kumpenda Mwenyezi Mungu, apate kuzidi kuyavamia mambo ya kheri, na apate kuzidi kujiepusha na mambo ya shari. Hii ndo maana yake mlango huu, na ndiyo maana hadithi hizi. Siyo maana yake kumregeza imani na kumpa moyo sana kwamba haizuru, hapana neno, afanye afanyavyo kwa kutegemea. La, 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 la. Yaqulu Allahu azza wa jalla, anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, man jaa bil hasanati, yoyote mwenye kuja na jambo jema moja, falahu ashru amthaliha, atapata malipo mara 10 mfano wake.
Tazama mambo yanapokwenda hayo. Vipi halafu imani ya mtu iwe sahihi, ameshindwa na hata kuwa na mema ya kumvusha ili asiingie motoni? Yaani hakuwa na mema kabisa kabisa, mabaya yake yamemzunguka sana yeye. Muislamu gani alikuwa huyu? Basi kaogelea katika maovu tu. Au azidi, sio 10 tu, au nazidisha mimi zaidi ya 10. Waman jaa bisayiati, na mwenye kuja na uovu, fajazauhu, basi kilipo chake sayiatun mithluha, ni uovu kama aliyofanya moja kwa moja vile vile. Au aghfiru, na huo uovu au mimi nasamehe. Kule katika wema au nazidisha, katika uovu sizidishi au nasamehe. Ina maana yeye hakutaka hata maghfira, hakusamehewa. Waman taqarraba minni shibran, na yule ambaye amejikurubisha kwangu mimi kwa masafa ya shubiri moja. Shubiri ni pima itokayo kidole cha gumba mpaka kidole kidogo. Shubiri ni hiyo nyanda hiyo. Basi atakayejikurubisha kwangu mimi kwa masafa madogo ya shibran, anasema Mwenyezi Mungu katika hadithi kudusi, taqarrabtu minhu dhira'an, mimi itakuwa tayari atanikuta nimejikurubisha kwake kwa dhiraa nzima. Yeye katumia shubiri, mimi ninavyompenda mja wangu nimejikurubisha kwa dhiraa nzima. Waman taqarraba minni dhira'an, na atakayejikurubisha kwangu mimi kwa hiyo dhiraa, basi taqarrabtu minhu baa, atanikuta mimi nimekwisha jikurubisha kwake kwa baan. Nini maana ya baan? Neno hili baan walbuu, na vile vile buu, tulu dhiraai ni urefu wa dhiraa mbili alinsani, za mwanadamu, mkono wa kulia na mkono wa kushoto, ukichanganya wa adhaduhu, pamoja na ile adhuda yake inaingia pamoja. Maana dhiraa kutoka kidole mpaka kwenye kisugudi, halafu adhudu mpaka kwenye kwapa, unaichanganya vile vile imo hiyo, bado haijesha hiyo baan. Anasema wa adhaduhu, halafu wa irdhu sadrihi, pamoja na upana wa kifua chake kwa mikono yote miwili, kunjua mikono yote miwili, basi kutoka mkono mpaka mkono, yani hiyo ndo baan. Tunasema Kiswahili pima. Atanikuta mimi nishakurubia kwake kwa pima nzima. Wa huwa qadru arba'ati adhru'in, na hiyo pima yenyewe inakuwa ni kiwango cha dhiraa 4. Unahesabu dhiraa 1, 2, 3, 4, unaipata hiyo pima nzima. Basi hadithi kudusi inasema atanikuta mimi nimekurubia kwa pima nzima. Waman atani yamshi, na yule ambaye amenijia mimi kwa mwendo wake wa taratibu anatembea, ataituhu harwala, atanikuta mimi nishamfuatia zaidi kwa mwendo wa kasi zaidi wa kuchupa. Waman lakiyani, na atakaye kutana na mimi biqurabil ardhi khatia, kwa karibu na kuijaza ardhi nzima, dunia nzima makosa, kajaza ardhi nzima makosa, basi kama kakutana na mimi hali kama hiyo, la yushriku bi shay'a, lakini kwa sharti kwamba yeye hakunishirikisha mimi na chochote, laqituhu, mimi nitakutana naye, nitampokea yeye, bimithliha, kwa mfano wa mjazo wa ardhi kama huo, maghfiratan, msamaha. Yeye kajaza ardhi makosa, mimi naijaza ardhi kwa msamaha, lakini kwa sharti moja, asije akanishirikisha mimi na lolote. Ama hapo hapana msamaha tena. Rawahu Muslim, hadithi hii amesimulia Imam Muslim. Maana alhadithi, maana ya hadithi, man taqarraba ilayya, yule ambaye amejikurubisha mimi, bitaati, kwa kunitii mimi, taqarrabtu ilayhi, mimi takuwa nimekurubia kwake, birahmati, kwa rehma zangu. Si kama Mwenyezi Mungu umuimagine kwamba na yeye vile vile alikuwa kakaa pahala anakufuatia kidogo, sasa anakufuatia na kujia, la la la, sivyo hivyo. Birahmati, mimi itakuwa nimemkurubia mja wangu kwa kummiminia rehema zangu. Wa in zada, na kila akizidi, zidtu, mimi namzidishia zaidi. Fa in atani yamshi, akinikaribia mimi kwa mwendo wa polepole, wa asraa, na huku anafanya haraka, fi taati, kwenda katika taa yangu, ataituhu harwala. Maana ataituhu harwala ai yani sababtu alaihi rahma, mimi itakuwa nimemimina juu yake yeye rehma. Rehma sisi kidogo kidogo na mimina kama dola maji linamwagwa.
Wasabaktuhu biha, na lazima tukishindana atanikuta nimemshinda. Kila akinifuatia mimi atanikuta nimemshinda, kwamba mimi nimempokea zaidi. Hivi ndivyo Mwenyezi Mungu alivyo kwa waja wake. Wewe pigania, mtake wewe huwahi ile ushatia nia tu njema, basi huwahi hata kufanya. Mwenyezi Mungu kishakuminia rehema zamani, mwenye hujijui tu. Hivyo ndio Mwenyezi Mungu alivyo kwa upande wa waja wake. Kisha anasema maana hadithi vile vile neno harwala, ay sababtu alaihi arrahma wa sabaqtuhu biha, na itakuwa mimi lazima nimemtangulia yeye kwa rehema hizo. Walam uhwijuhu, na wala sitamhangaisha yeye, ila almashi alkathiri, kwenda mwendo mwingi mpaka achoke. Nikimwona anakuja kwangu tu, basi nitamfuatia kwa rehema zangu huko huko, sitamhangaisha mja wangu achukue masafa marefu. Fil wusuli ila almaksudi, katika kufika kwenye maksudio yake, asifike kwenda mwendo mkubwa sana. Wa qurabu al-ardhi, na neno hili qurabu al-ardhi bidhammi al-qafi, linatamkwa kwa dhamma ya qafu, wa yuqalu bikasriha, na vile vile inasemwa hata kwa kisra yake vile vile inasoma qurabi na qirabi vile vile. Lakini wadhammu asahu, ukiitia dhamma qafu inakuwa ndio sahihi zaidi, wa ashharu, na ndio mashuhuri zaidi kwa lugha ya Kiarabu kuliko kisra. Wa maanahu, na maana yake, ma yuqaribu mithlaha, ma yuqaribu mil'aha, ni kitu kinachokurubia kuijaza hiyo ardhi. Na kama kuna maana nyingine zaidi ya hiyo, Imamu Nawawi anasema wallahu a'lam, na Mwenyezi Mungu ndiye ajuaye zaidi. Wa adhanu al-isha'i biidhnillahi tabaraka wa ta'ala. Naam, afada alhadith, imetupatia faida hadithi tuliyoisoma ya pili hiyo. Al-itma'u waraja'u, hapa panawekwa tamaa na matarajio biafwi llahi, kwamba upo msamaha wa Mwenyezi Mungu. Kukata tamaa Muislamu kwa hakika ni makosa. Vyovyote atakavyojiona vile, basi Mola wake ni mkarimu zaidi, mrehemevu zaidi. Asiwe na kibri tu katika hayo makosa. Akiwa na kibri, basi Mwenyezi Mungu kibri hakipendi. Kuna baadhi ya makosa Mwenyezi Mungu amekataa msamaha, yako makosa, lakini atakuwa binadamu kachukuliwa na shetani kama ni binadamu, basi kurejea kwa Mola wake iko tamaa ya msamaha na kuweka matarajio biafwillahi, kwa kupata msamaha Mwenyezi Mungu, wa rahmatihi, na rehema zake. Wa adamu lyasi, na hadithi hii inaonyesha kukosekana kukata tamaa min maghfiratihi, awache binadamu kukata tamaa kwamba hatopata maghfira yake Mwenyezi Mungu. Wa anna aqalla maratibu mudhaafata alhasanati, na hadithi imetuonyesha ya kwamba uchache wa mpangilio wa malipo mema ila ashrati amthaliha, kwa kiwango cha chini ni 1 kwa 10. Lakini waqad jaa alwa'du, imekuja ahadi vile vile bisabiina, Mwenyezi Mungu analipa bisabiina kwa 70 vile vile 1 kwa 70, wa 700, na imekuja vile vile kwenye Qur'ani Mwenyezi Mungu analipa 1 kwa 700, na vile vile du'fin, hiyo 700 sio mwisho, na nyongeza za juu zaidi kuliko hapo. Hadithi imetuonyesha faida zake kama hizo. Sasa tunakwenda kwenye hadithi nambari 3. Hadithi ya tatu, wa an Jabir radhiyallahu anhu qal, na kutokana na sahaba Jabir ibn Abdullah, Mwenyezi Mungu amradhi, amesema jaa a'rabiyun, alikuja bedui mmoja. Neno hili a'rabiyun, al-a'rabu sukanu al-badiya min al-arabi, ni wakazi wa majangwani hawa, ikiwa ni katika Waarabu au watu wengine huitwa a'rabiyun kwa hamza, na ikija arabiyun peke yake anakuwa ni Mwarabu kabila hasa. Lakini al-a'rabu inakuwa ni mabidui, watu wanaoshughulika na mifugo na wanaishi majangwani, wanakuwa wanakosa aghlabu yake ustaarabu kwa sababu hawachanganyiki na watu. Kwa hivyo wao wanakuwa na mifugo na mifugo, na wao wanakuwa tabia si za kistaarabu, tabia chafu chafu namna kama hiyo. Kwa hivyo jaa arabiyun, alikuja bedui mmoja ambaye tayari kishaamini yeye, lakini anataka uhakika kwa mtume wa Mungu, kasikia kuna mtume, anataka kusoma zaidi.
Amekuja bedui ila nabii, kwa mtume wa Mungu sallallahu alaihi wasallam, faqala, akasema ya Rasulullah. Anamuita ya Rasulullah kwa sababu tayari anamtambua kwa ni mtume, kaamini yeye, lakini anauliza mal mujibatani, ni mambo gani ambayo ni mawili yanayowajibisha nini? Nasikia kuna sema maneno mujibatani, mujibatani, ni mambo gani mawili ambayo yanawajibisha? Almujibatani alkhaslatu allati, ni jambo ambalo tujibu aljannata, moja linawajibisha kupata pepo, walkhaslatu, na kuna jambo jingine allati tujibu nara, ambalo linawajibisha kupata moto. Hii ndiyo maana ya almujibatani. Bedui anamuuliza Mtume, mal mujibatani ya Rasulullah, ni mambo yepi yenye kuwajibisha mambo mawili haya? Qala, Mtume akamjibu, man mata, yule ambaye amekufa, la yushriku billah.